Waziri wa Afya Aden Duale amebaini kuwa serikali itafuata amri ya mahakama ya kusitisha ujenzi wa karantini ya Ebola katika kambi ya jeshi ya Nanyuki, kaunti ya Laikipia, ila akiweka wazi kuwa wizara ya Afya haitasita kuchukua hatua kuokoa maisha iwapo maambukizi ya ugonjwa huo yataripotiwa nchini. Akizungumza akiwa jijini Nairobi, Duale amebaini kuwa wizara ya Afya itaendelea kujiandaa kukabiliana na ugonjwa wa Ebola ili kuhakikisha wanalinda usalama wa kiafya wa Wakenya.
To ensure none of her partner.
So I will welcome, those are the people who, when you get stuck.
I'd like to say again, good morning.
Laikipia County facility is part of the 23 facilities. And we are a government that respects the rule of law, so we abide by the court decision. But in the event, we need to invoke the Public Health Act, Section 35 and 36, we will invoke the Public Health Act. An epidemic of this magnitude will not wait for more consultation. We have to save lives. We have to prepare the country.
Today we must choose to be proactive and not reactive. As we always say, the greatest response to an outbreak is preventing it from ever happening in the first place. And I think that is why we are seated here today, for our preparedness as a country.
It is important again for the communities to know if you need to travel to DRC or to Uganda, unless it is extremely necessary for now, we would urge you not to travel at this particular moment.